Honorable Minister Kipchumba Murkomen, Bana IG, His Excellency our Governor, Deputy Governor, MCAs, amen na Mheshimiwa Wario, Mheshimiwa Lukuton, Speaker, basi hao wote, all protocol observed. Mimi kwa majina mimi naitwa Adan Chuqulisa, former MCA, mwanasiasa ya miaka 20, na sasa nimeokoka kuwa peace ambassador katika Marsabit. I'm also the chair of Marsabit County. Mkianza kuzungumza haya, mimi sasa naweza kujiita mimi ni mokovu, sijui nitajiita sheikh ama nitajiita pastor ama nini sasa, lakini nimeamua ile dhambi ya wanasiasa nikaanza kuchukua amani ili tuweze kuokoa maisha yetu. Bana Minister, Marsabit tumekosa jamii from 2018 kutoka 2006 ambayo tumekosa viongozi wetu. All our MPs ya Northern Corridor hii zote tuliweza kukosa sababu ya kutokuwa na amani, wakapata plane crash. Ukijua the famous leaders ambayo unajua the former, hata mimi nilihepa tu nchi kidogo, leo ndio nimeamua ya kwamba wacha nichukue mambo ya amani kwa sababu Mungu ameniokoa. Hata ile vita ya juzi yote ile ilimaliza watu kama 600, niliweza kuokoka, lakini kadhaa nasema tusikufe tena, tuanze kuokoa Marsabit pamoja na wazee wako hapa. Kwa hivyo nitaanza kusema wazee hawa on behalf of them, hao wote ndio balozi ya amani. Ninatambua hawa ikiwa nawakilisha hawa si Marsabit mzima tuko na kamati aina mbalimbali, watu ya kanisa, watu ya faith katika manyata wote. Wazee amjambo, hebu muinue mkono wale nachukua amani. These are the team, bana minister. Kwa hivyo tukianza kuzungumza yaliyopita sio ndwele, sasa tunataka amani katika Marsabit. Kwa hivyo tunahitaji salama zetu, watu tusiweze kufa tena. Kwa hivyo tunataka security tuongezewe askari ya KPRs katika zone zote, especially hapa Central, ndio mahali ambayo vita imeanza kuenea sana. Kwa hivyo tunataka NPRs waongezewe. Ya pili ya kwamba tusi wazee wa amani hatuna ofisi, ni wale ambao wanarada kila saa tunatembea mbele ya ofisi hapa na pale tukitafuta amani, hata tukienda cross huko kwa border, ya kwamba hatuna facilitation, hatuna resources na tunaenda kuzima ile moto ambayo inatoka katika area za jamii. Kwa hivyo tunataka hiyo tuwe na ofisi na tuwe facilitated. Hii wazee wengine wanatoka sehemu mbalimbali wakikuja kuona chairman yao, ati mimi najua nimekuwa mwanasiasa, pengine wanaona kama niko na resources, lakini wanataka wa facilitation wakikuja kutoka so many distance. So to address and kupatia hiyo, tunataka ofisi yenu iweze kuangalia welfare ya hii kamati. Tena pande ya post conflict belts, mahali ambayo kuna conflicts unajua ni wapi na wapi. Katika Marsabit tuko mahali ambayo watu kama 100 wamekufa hapa corridor. Tuliproposia kwamba tuwe na GSU camp, mpaka sasa bado. Huko Badasa na Songa between the two tribes ya Borana na Gabra na Rendile, mpaka sasa hakuna, kuna we need post there. Katikati ya Borana na Gabra huko I mean, Jaldesa na Shur tunataka post. Katika hii sehemu ya Kubikalo huko Bubisa na Horonder, hii hotspot pande hii zote, ile askari ilikuwa hapo yote imetolewa. We want those police post zote ziweze kurudi. Sijui siku hiyo wangeweza tuongezewa, lakini walitoa, lakini sio muda hii yenu ya serikali ya Ruto. Siku ile ingine tulikuwa neglected. I think the minister ambaye alikuwa hapo siku hiyo, if he comes today atuambie mambo ya peace, hatungechukua, lakini kwa tawala ya His Excellency William Ruto tulihakikisha maisha ya watu hajakuta na walikuwa supported na tukawa sasa tuko mbele, au sivyo? Basi hayo tunayashua under your leadership. Umeanza kuonesha ya kwamba umeonyesha very good example. Hata sisi tukiangalia, wewe naambia machief zetu ambayo wanakufa na umaskini na nini, kila mtu ametoa maono for the first time. Viongozi, minister anasimama mbele ya watu kusikia sauti. Sisi hatujawahi kuona. This is public participation, is ownership. Makofi kwake. Thank you very much. Thank you very much. I think kama ni recommendation, we are going to recommend you, lakini sasa wewe uko huko juu. I think hiyo message ifike kwa president, sijui utapewa zawadi gani na Mungu pia na wewe.
Sasa ile ingine bwana, mambo za KPR nimesema KPR wapatiwe insurance, wawe na insurance kwa sababu wanatembea, pengine wanauawa, wengine hata juzi walipigwa risasi, hawana insurance na stupid, I mean pesa kidogo ya waweze kupata ili waweze kusaidia jamii yao, kwa sababu wanawacha nyumba alafu wanaanza kutuprotect sisi, si wanahitaji kitu kidogo. Bwana Honorable Minister, uangalie hawa na pia wapatiwe some equipments. Hapo pia pande ya security iko watu wanaitwa QRU. Kutoka hiyo vijana walikuja hapa sehemu hii, they are called Quick Response Unit. Sasa huyo wa vijana bana, mbele ya IG na wewe iko hapa, tungepewa wangepatia madaraka kwa sababu wamenyamazisha Marsabit. Ukiwa naleta shida yote hapa sehemu ya Barasa Songa, wanatandika mara moja. Hata ningeita moja hapa on behalf of Hasa community aweze kupatia madaraka kama ako na mawe mbili tatu, CG mwenyewe aongezewe kama SP. Wapi huyu kijana anaitwa Felix? I wanted him to be recognized. Patieni makofi. Najua we need to acknowledge even our brothers. Thank you very much. Asante. Kwa pande hiyo unit wapatiwe vifaa ambazo zinaweza kutulinda sisi vizuri. Oh, good. Patieni makofi. This is a good buy. Amesave life ya watu, amesave anything ikitokea tu. Sasa wakora ambayo walikuwa wanafanya kuiba mali ya ng'ombe here na hapa Castle Restaurants zote, na wakora wa kwetu ile pande hii wanaiba zote zimenyamazwa. Vijana sasa wameanza bangi, wameanza kuacha vita, mambo zingine wameanza kuleta maendeleo. Tunataka officers kama hizo ziweze kuwapo. Thank you, asanteni sana. Upande mwingine sasa ni mambo ya cross border. Tuko na conflict on the kwa border. Kwa border tunaona kwamba pande ya Dukana na Dilo huko ndio mali ambazo zina vita, watu na uana. Tumeanza kuwa na committee 35 35 under the leadership ya our governor is a peaceful leader. All of the leaders ambao MCAs na hawa viongozi pamoja na speakers, especially MCAs are very close to us. They are always on hotline. Chochote ikitokea tunakimbiana na hawa, na gavana wetu pia ana support na with the security team wako hapa, we are really enjoying these new teams. Huyu alikuwa hapo na sisi, mimi na yeye tukawa friends and when I was a hot politician nikawa nasumbua ofisi yake kidogo. So kwa hivyo na wakati huu they are very cooperative. Tunashukuru pia hawa. And kwa hiyo border tumesetiwa kama tunataka law enforcement, jeshi pia sasa wasiko kwa border, kwa sababu life and property inakuwa protected by government for any intervention kutoka from the other side, serikali ndio natakana waokoe maisha. So I'm very sorry because I'm the chair, people want to hear and I represent them. So upande ya chief sitasema kwa sababu wapatiwe bunduki na pia hiyo allowance. Kwa hakika ndio hawa machiefs wanafanya kazi. The other one is wacha nikimbie haraka haraka. Upande wa IDs, upande wa IDs tunataka bwana Your Excellency, I mean bwana Minister, ya kwamba tumepatiwa hiyo nafasi, watu wapatiwe kadi immediately for the first time. Tuna appreciate na tunashukuru ya kwamba hivi karibuni mtu akipewa kadi tu the same 3 days inakuanga. Asanti. Kwa pande hiyo tukianza sasa mimi ni mtu wa maneno mingi sita. Kwa hivyo wazee, asante sana kwa sasa mambo ya masomo, kwa sababu ya vita na mambo za kutosoma imerudisha sisi nyuma.
Asante sana Chuqulisa. Wewe bakisha hiyo ya siku ngine.
Tunataka upatishe message kwa our president, tuwe na mheshimiwa wetu governor ameweza kutuwekea sisi medical training college hapa. Sasa tunataka teachers college, tunataka university, watoto wetu tuache na ugonjwa na ujinga ili tuweze kwenda mbele. Pass our message to our president and I appreciate all the leaders wale walifika hapa. Pongezi kwa Honorable Minister and the team wale wamefika hapa leo. Mungu awabariki nyinyi na wazee wapate kitu kidogo wakirudi nyumbani. Thank you, asante sana.